Habari, leo nitakuletea biashara 10 ambazo zinalipa sana hapa Tanzania. Lakini kabla ya yote lazima nikupe angalizo. Biashara yoyote ili iweze kulipa na kuleta faida, kitu cha msingi cha kuzingatia ni lazima pawepo na uwezekano mkubwa wa kupata wateja. Panapokuwa na uwezekano mkubwa wa kupata wateja, hiyo biashara moja kwa moja itaweza kuletea faida. Nitaanza na biashara ya namba 10. Moja, namba 10 ni masuala ya printing na stationaries. Hapa tunaongelea maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa wa masuala ya printing na stationaries. Maeneo haya ni kama maeneo ya vyuo na maeneo ya taasisi ambazo zinahitaji kutoa masuala ya printing na stationaries. Ukianzisha biashara katika maeneo haya, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kutengeneza faida. Ninakuja kwa biashara namba 9 ambayo kwa hapa Tanzania ina uwezekano mkubwa wa kukupa faida iwapo utaianzisha. Biashara ya pili ni biashara ya vinywaji. Hapa naongelea vinywaji laini kama vile juisi, naongelea vinywaji kama maji. Katika maeneo yenye watu wengi, population, na maeneo yenye joto, kuna uwezekano mkubwa wa biashara ya vinywaji kuweza kufanikiwa kwa wingi. Utakapoanzisha biashara hii katika maeneo haya ambayo yana uhitaji mkubwa wa vinywaji, hususan vinywaji baridi, biashara yako itaweza kukua na utaweza kupata faida. Naenda biashara ya 8 ni biashara ya simu na vifaa vyake. Kama unavyojua sasa hivi mawasiliano ni kitu muhimu hasa kwa mwanadamu. Karibu kila mmoja anatumia simu ya kiganjani. Hivyo utakapoanzisha biashara ya simu na vifaa vyake, kuna uwezekano mkubwa wa kupata wateja hasa maeneo ya mjini. Biashara namba 7 ambayo inalipa sana hapa Tanzania ni biashara ya mboga mboga au biashara ya kuuza mboga mboga na viungo. Hapa naongelea biashara kama vile ya kabiji, naongea biashara kama vile ya nyanya, au unaweza kuiona kama ni biashara ndogo ya kulima nyanya au kabichi au vitunguu, lakini hebu tazama, karibu kila familia inatumia nyanya kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Kwa hiyo iwapo utalima kilimo cha nyanya, kilimo cha mboga mboga, kuna uwezekano mkubwa kwa maeneo yenye watu wengi, population, ambao ni wateja, kuweza kupata faida. Naenda biashara namba 6 ni biashara ya saruni na urembo. Hapa tunaongelea population kubwa ambayo inaweza ikawa ni wateja wako ambao unawalenga. Hapa naongelea hasa saruni za wanawake. Kuna uwezekano mkubwa unapoanzisha saruni kama saruni vile za wanawake, kuna uwezekano mkubwa wa kupata faida hasa maeneo ya mjini. Hapa nakuja pia biashara namba 5 ambayo ukianzisha hasa maeneo ya mjini, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupata faida. Hii biashara namba 5 ni biashara ya usafirishaji. Panapokuwa kuna population kubwa hasa maeneo ya mjini, kuna uwezekano wa interaction, movement zinakuwa kubwa. Watu wanahitaji kusafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo biashara ya usafirishaji, tukiongelea biashara ndogo ndogo kama biashara ya bajaji, boda boda, ni biashara ambayo inaonekana kulipa katika maeneo ambayo yana population. Hapa nawapa angalizo, naongelea biashara ndogo ndogo ambayo ukiifanya itaweza kulipa hasa maeneo yenye watu wengi, yenye wateja wengi. Twende namba 4, biashara ambayo inalipa ni biashara ya nguo. Hapa naongelea hasa hususan nguo za wanawake na watoto. Hili ni kundi la walengwa ambao wana uwezekano mkubwa ukiwahudumia au ukianzisha biashara hii kuweza kupata wateja wengi hasa maeneo ya mjini. Biashara hii inaonekana kulipa sana hasa maeneo ambayo yana population kubwa. Tuende biashara namba 3 ni biashara ya rejareja. Hapa tunaongelea biashara maduka ya rejareja ambayo yanauza vitu vya msingi ambavyo vinatumiwa na mwanadamu kila siku. Hivi vitu ni kama vile sukari, ni kama vile sabuni, ni kama vile vyakula vya namna yoyote ambavyo vinauzwa katika maduka ya rejareja. Kama kuna population kubwa, kuna watu wengi, ukianzisha duka la rejareja kuna uwezekano mkubwa wa kupata faida, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kuingiza bidhaa na bidhaa hiyo itaweza kutoka kwa haraka. Twende namba 2, biashara ambayo inalipa sana hasa maeneo yenye watu wengi. Biashara hii ni ya ufugaji.
Hapa naongelea ufugaji wa mfano kuku na wa mayai. Maeneo yenye population kubwa kuna uwezekano watu wengi wanapendelea maeneo kama Dar es Salaam utumiaji wa vyakula kama vile chips, na vyakula hivi vinatokana na mazao ya mifugo kama vile kuku. Wengine wanapendelea nyama ya kuku. Watu wengi kwa ufupi huwa wanapendelea nyama ya kuku, wanaipa kipaumbele kulinganisha na aina nyingine za nyama. Kwa hiyo ukianzisha biashara ya ufugaji mjini kuna possibility kubwa ya kuweza kutengeneza faida. Twende kwa biashara namba 1 ambayo inalipa sana hapa Tanzania. Biashara hiyo ni biashara ya chakula. Kama unavyojua, kila mwanadamu, kila mmoja lazima hale ili aweze kuishi. Kwa hiyo vyakula ambavyo hivi ni consumables, ni vyakula ambavyo kila mmoja atatumia. Kwa hiyo ukianzisha biashara ya chakula cha namna yoyote, iwe ni mgahawa, iwe ni kuuza tu vyakula ambavyo wanaenda kuvitumia majumbani, kuna uwezekano mkubwa wa kupata faida, kwa sababu kila mmoja unayemtazama, hata wewe mwenyewe ni mmoja wapo unajiona kwamba ni mteja wa hiyo biashara ambayo unaifanya. Kwa hiyo kuna possibility kubwa kama unafanya biashara ya vyakula hapa Tanzania kuweza kupata faida. Ndugu mtazamaji, hizo zilikuwa ni aina 10 za biashara ambazo ukizifanya hapa Tanzania zitaweza kukuingizia faida.